Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa. Tupo katika haki za mke juu ya mumewe. Tukasema haki ya kwanza ni kupewa mahari yake. Tunazungumza kuhusu mahari, maana yake na hukumu yake na hikma yake na masharti yake. Leo tunaingia kuhusu uchache na wingi wa mahari. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka wenye ilmu wamekubaliana kwamba hakuna dalili inayothibitisha wingi wa mahari au uchache wa mahari. Kwa hivyo al-amru atawassu fihi matruk ila raghabati zawj, jambo hilo la kutawassa, la kupata nafasi ya wingi au uchache limeachwa kwa raghaba ya mume mwenyewe, kwa raghaba au makubaliano ya mume na mke wenye wao. Allah subhanahu wa ta'ala kuonyesha kwamba wingi na uchache ya mahari, Allah anasema in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhu shay'a, na mkitaka kubadilisha mke mahali pa mke mwingine na hali mmoja wao mmempa chungu ya mali, yani wingi wa mali wa mahari, basi msichukue katika hiyo chochote kile. Kuonyesha kwamba sadaq iliyotajwa hapa bilqintar inaonyesha kwamba inajuzu bihadha alqadar, iwe kiwango cha kikubwa chochote tu, lianna Allah subhanahu wa ta'ala la yumathil, hawezi kutoa mfano wote ila bima huwa mubah, isipokuwa kwamba jambo hilo linajuzu. Kwa hivyo kuonesha aya inaonesha kwamba mkiwapa wa ataitum, na mkawapa mmoja wao qintara, yani chungu ya mali, yani wingi wa mali, wingi wa mahari. Na katika sunna imethibiti kwa Ummu Habiba kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa wahiya bi ardhi al-Habasha, na hali ya kuwa yupo katika mji wa Habasha. Zawajaha lahu, alimuozesha an-Najashi, huyu mfalme Najashi. Wa maharuha, na mahari yake yakawa 4000, yani 4,000, kuonesha kwamba hadithi inaonesha kujuzu kwa wingi wa mahari, kwa sababu 4,000 sio jambo dogo, sio jambo chache. Walau kana ikthar min mahar, na ingekuwa wingi wa mahari ni jambo ambalo limeharamishwa, limekatazwa, basi angelikataza na asingefanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ni nukta moja. Pointi ya pili, tufahamu kwamba vizuri inapendelewa, bali jambo zuri, alla yughali fi mahari zawjatihi, mtu asivuke mipaka juu ya kutoa mahari juu ya mkewe, kwamba alete mahari kiasi gani, iwe mahari nyingi sana kavuka mpaka. Lakini napendelewa kwa walii asifanye mahari kuwa mingi, na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaonyesha ubora na baraka inavyoongezeka juu ya mke anayeolewa kwa mahari machache. Akasema, inna man yamunu almar'ati taysir khutbatiha wa taysir sadaqa, hakika utukufu wa mwanamke ni pale posa yake inakuwa nyepesi na mahari yake yanapokuwa machache. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, uchache wa mahari Ni jambo ambalo la juzu na halina tatizo lolote lile. Wallahu a'lamu ahkam.